Biashara na uchumi usiku huu. Makamu Rais Dr. Mohamed Gharib Bilal amesemaTanzania itaondokana na tatizo la umeme lililopo hivi sasa katika kipindi kifupi kijacho baada ya kukamilika kwa miradi mikubwa ya uboreshaji wa miundombinu hasa yenyewe ya nishati hiyo ya umeme. Taarifa mwandishi wetu inafafanua zaidi.
Dr. Bilal ametoa kauli hiyo mkoani Singida wakati akiweka jiwe la msingi la mradi wa ufuaji umeme wa upepo unaotekelezwa na kampuni ya kizalendo ya Wind East Africa Limited unaotarajiwa kuzalisha megawati 100 zitakazoingizwa kwenye gridi ya taifa na kupunguza tatizo la nishati hiyo. Akiongozwa na mkuu wa mkoa wa Singida kwenye shughuli hiyo, Dr. Parseko Kone, makamu wa rais amesema azma ya serikali ni kuhakikisha kwamba vyanzo vyote vya umeme vilivyopo nchini vinatumika ipasavyo ili wananchi na wawekezaji wajikite kwenye uzalishaji usio na mashaka.
Watu wanauliza kuna mabadiliko wanayoyataka. Haya ndio mabadiliko yenyewe. 2010 tulikuwa hatuna umeme wa jua, hatuna umeme wa upepo. 2015 tumeanza kushughulikia masuala ya umeme wa upepo, na kabla 2000 kufika 2020 umeme wa upepo utakuwa unachangia vizuri sana katika upatikanaji wa nishati katika nchi yetu.
Mtambo wa Singida leo, ukisema Singida inachangia nini katika uchumi wa taifa letu, ni rahisi mtu kukimbilia kuwa hakuna, lakini na sisi tutajivuna mradi huu ukianza kuzalisha umeme kama wenzetu wa Mtwara na Lindi wanavyojivuna kutokana na gesi. Tunajua umeme utakaotokea hapa ni mali ya taifa.
Awali, mkurugenzi wa mradi huo Bwana Mark Gamonson alisema mradi huo wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 285 unatarajiwa kukamilika na kuanza uzalishaji Desemba 2017.
Tanzania has the stability, credibility to attract suppliers and lenders to the project.
Tanzania ni nchi imara, nchi ambayo haitetereki, ina siasa imara na ina uimara wa utendaji kazi.
Beatrice Eric, Channel 10.